Ni maandamano ya wanahabari dhidi ya ukatili wa polisi. Wanahabari waliojawa na ghadhabu walielekea moja kwa moja katika kituo cha polisi cha Central kuwasilisha malalamishi na matakwa yao kwa Samuel Ndanyi. Mwenyekiti wa muungano wa wanahabari kaunti ya Nakuru, Joseph Openda, ametaka uchunguzi ufanywe haraka bila kuingiliwa kati na maafisa wa polisi.
We write to express our grave concern and disappointment regarding the recent attack on our colleague and official Miss Catherine Kariuki Wanjeri, a reporter with Kameme FM and TV. The incident, which involved police officers, is not only an attack on an individual but direct assault on press freedom and safety of journalists in Nakuru County.
Matakwa mengine yaliyowasilishwa ni uhuru wa wanahabari uheshimiwe na wanahabari wahakikishiwe usalama wao.
Yes. We seek a formal assurance from our police that journalists will be protected while performing their duties. Yes. Journalists play a critical role in informing the public and hold authorities accountable. They should be able to conduct their work without fear or harassment, intimidation or violence.
Wanahabari kutoka kaunti ya Kiambu pia waliandaa maandamano.
So we are here to express not only our anger but also our solidarity with our colleagues in Nakuru.
Wanahabari wa kike sasa wanahofia usalama wao wakati wa maandamano.
Why would police officers just shoot aimlessly and target us? It is so unfair.
Samuel Ndanyi amewahakikishia wanahabari uwazi na ukweli wakati wa uchunguzi. Wakati huo huo, mamlaka ya IPOA imewataka polisi kukomesha ukatili dhidi ya wanahabari na imeanzisha uchunguzi wa tukio la jana. Mombi wa Mbogo, runinga ya K24, kaunti ya Nakuru.